Na hii ni Samsung Z Fold 3, simu mpya kutoka Samsung yenye uwezo wa kujikunja kunja. Bana, hivi karibuni tuliona launch event ya Samsung Unpack mwezi huu wa August, na Samsung waliintroduce simu mpya mbili. Hapa nazungumzia Z Fold 3 na Flip 3 ambayo hii ni 5G, na products zingine kama Galaxy Watch 4 series na Galaxy Bud. Lakini hii leo ni review ya Samsung Z Fold 3 na video itakayofuata itakuwa ni review ya Flip 3 ambayo hii pia ni bonge moja la simu ya. Usisahau kusubscribe channel yetu ili kuipata hii video ukiwa wa kwanza ya. Na kama ukitaka review ya Galaxy Watch 4 series na Galaxy Bud 2, tupia comment yako. Okay, Samsung sio wageni kwenye hizi smartphones za kujikunja kunja. Mwaka 2019 wali launch fold yao ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Z Fold, na mwaka 2020 waliachia fold nyingine ambayo hii ilikuwa inaitwa Z Fold 2. Sasa mwaka huu Samsung wanakuja na Z Fold 3 ambayo hii ni maboresho ya Z Fold 2. Okay, hebu tuanze kuangalia specifications za hii simu ya Z Fold 3. Tukianza na display, hii simu ina display mbili. Kuna cover display, yani display ya juu inakupa 6.2 inch OLED display, na ukifungua sasa kama unavyoona hapo utapata display kubwa kabisa ya 7.6 inch dynamic AMOLED display. Sasa ikiwa hii simu imefungwa, display yake ya juu inaonekana kama display inataka kufanana na kama display za smartphone za kawaida ya kama unavyoona, na unaweza ukafanya vitu mbalimbali kama kuandika message, kucheza game. Japokuwa hii display inaonekana ni nyembamba kidogo, kwa hiyo kutumia kama keyboard unaweza ukawa una kosea kosea, kwa sababu utaona zile key za keyboard zimebanana kidogo, kwa sababu hii display ni nyembamba kidogo ya. Ni nzuri kwa kutumia kwa mkono mmoja ya. Sasa tofauti kubwa hii display na ya Z Fold 3, cover display ya Z Fold 3 na cover display ya Z Fold 2 ni kwamba safari hii Samsung wamewekea 120 Hz refresh rate ukilinganisha na Z Fold 2 ambayo ilikuwa na 60 Hz refresh rate ya kioo ya. Kwa hiyo inamaanisha kwamba uwezo wa kurespond kwenye hii kioo ni mkubwa sana, na hivyo inaipa advantage kubwa kuliko Z Fold 2 ya mwaka jana. Sasa ukifungua ndani hapo utakutana na Dynamic AMOLED 2 times display, na pia ina refresh rate ya 120 Hz. Hii itakusaidia sasa kutumia simu yako kama tablet. Jamani, hii ni ndoto ya kila mtu kutumia simu yake kama tablet. Well, mini tablet to be more specific. Faida ya hii screen kubwa ni kwamba utaweza kufanya mambo mengi kwenye hii screen ya, kama kuangalia movie kwenye screen ambayo unaweza ukaifunga na ukaiweka mfukoni mwako. Lakini pia software ya One UI sasa imetengenezwa kutake advantage ya hii screen kubwa. Hebu ona, ukiwa una text hapa kwenye hii screen kubwa utakuwa na uwezo wa kutext kama tablet. Angalia chat list itaonekana kushoto, huku message zako zitaonekana mkono wa kulia ya, hivyo kusaidia kuchat kiharaka zaidi kwa wakati mmoja. Lakini pia multitasking kwenye hii simu ya Z Fold 3 inawezekana kwa sababu hii simu itakuwa na uwezo wa kukupa taskbar ambao utakuwa na uwezo wa kupin app mbalimbali kwenye home screen yako. Kwa hiyo inamaanisha kwamba unaweza ukalaunch hizi app muda wote na ukiwa pahali popote ya. Hii ni PC like experience, yani kama unatumia laptop yako au PC yako ya. Lakini pia makampuni mbalimbali yanashirikiana na Samsung kukupa experience nzuri kwenye hizi simu za affordable. Na haya makampuni ni kama Microsoft, lakini pia YouTube watakupa experience nzuri kwa kutumia hii mode mpya ambayo inaitwa Flex mode, ambao utakuwa na uwezo wa kuikunja hii simu na bado ukaangalia video vizuri ya, kama unavyoona hapo kwenye video call na hata kwenye YouTube. Okay, kamera za nyuma ya hii simu ni 12 megapixel zote tatu. Hapa nazungumzia primary, ultra wide na telephoto. Kamera hizo huwezi ukazilinganisha labda na kamera za flagship kama iPhone 12 na hata Samsung Galaxy S20 Ultra, lakini ni kamera nzuri kwenye mwanga mwingi, lakini kwenye mwanga mchache kidogo zinasumbua ya. Okay, mnashangaa nini sasa? Hata mimi hapo sioni front camera. Yaani mtu yote anayeona front camera tuonyeshe. Okay, nadhani kwenye pitapita zako online ushakutana na teknolojia ya kuficha selfie camera kwa kutumia pixel chache kwenye screen. Hii ni teknolojia mpya bado na tumeona kwenye simu chache sana, lakini ni jambo la kushangaza kuona kampuni kubwa kama Samsung wamejaribu hii teknolojia hapa. Ukiangalia kwa makini utaona kuna sehemu ya Kwenye skrini ni tofauti kidogo na sehemu zingine ya. Sasa hapo ndo kuna selfie camera yenye megapixel 4. Ukiwa unataka kupiga picha, hii kamera ndo itajionyesha yote kabisa, lakini ukiwa unafanya vitu vingine kama unaangalia movie au unaangalia text, hauwezi ukaiona hii kamera mpaka uiangalie kwa makini vizuri ya. Na picha za hii kamera ni za kawaida sana. Na najua ni kwa nini Samsung wameamua kuficha hii kamera, ni kwa sababu wanajua mara nyingi hautakuwa unatumia hii kamera ya mbele, kwa sababu una uwezo wa kupiga selfie yako kwa kutumia hizi kamera za nyuma tatu ya, na picha yako ikatoka vizuri sana ya. Kwa sababu na ndio maana Samsung wameamua ngoja tuitoe kafara hii kamera ya mbele kwa kutumia hii teknolojia ambayo bado ni changa sana ya. Lakini kwenye video call umepigiwa na vitu vingine, utahitaji kutumia hii selfie camera ya mbele ambayo sio nzuri kiivo kwa sababu ya hii teknolojia ya kuficha kamera. Z Fold 3 inakuja na water resistance ya IPX8. Okay, kuna kitu hakiko sawa hapo kwa sababu mara nyingi watu tunasikia IP6, IP8, lakini IPX hii ni mpya. X inamaanisha kwamba hii simu sio dust resistance. Kwa inamaanisha kwamba mchanga wa beach, vumbi la mbao linaweza likaingia ndani na likaharibu vitu kwenye hii simu ya. Lakini swala la kuwa water resistance ni jambo la surprise kwa sababu hii ndio itakuwa fold ya kwanza kuwa water resistance, kwa sababu tunajua hii simu ni muunganiko wa smartphone mbili. Kwa hiyo inamaanisha kwamba vipande hivi viwili unaweza ukaviwekea teknolojia standard ya water resistance, lakini kwenye hii sehemu ambayo inajikunja kunja, hapo ndo kibarua kipo, kwa sababu maji yanaweza yakaingia pale itakapokuwa inajikunja na kufunguka. Kwa hiyo ni kazi sana kuizuia hii simu kuwa water resistance. Lakini kwa kulisolve hili tatizo, Samsung wanasema wametumia grease ambao wamepulizia kwenye hizi vyuma ambavyo vinajikunja kunja kuzuia kutu, lakini pia wameweka raba kwenye hizi sehemu ambazo zina connect bodi ya kwanza na bodi ya pili, lakini pia wametumia CIPG kuzuia maji kuingia ndani ya hii simu na hivyo kuifanya hii simu kuwa foldable ya kwanza water resistance. Amazing sana. Sasa hizi Z Fold 3 zitakuwa na uwezo wa kutumia S Pen kuchora, kupaka rangi, hata kuandika kwa kutumia mwandiko wako kwenye screen. Lakini tatizo kubwa la hizi simu za fold, screen zao huwa ni laini sana, kwa sababu zinajikunja kunja, lazima screen iwe laini, sio kama screen ya simu ya kawaida. Kwa hiyo ili S Pen iweze kufanya kazi hapa, S Pen hii imewekewa soft rubber nib na pia ina spring ili ya kufanya kazi ya kama shock absorber, yani inaonyesha kwamba kupunguza ile pressure ukiwa unachora kwenye screen, hivyo kuacha screen salama sana, kwa sababu hii screen ni laini sana ya. Lakini pia hauwezi ukatumia peni za Note series kucholea hapa, kwa sababu utaharibu hii screen ya. Lakini mimi naona tatizo kubwa ni kwamba kwenye hizi peni ukimaliza kuchora utaiweka wapi? Hii sio Note series ambayo ukimaliza kuchora basi unaweza ukaichomeka peni yako kwenye simu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba lazima ununue cover ambayo lina support sehemu ya kuwekea peni ili uchomeke peni, la sivyo hauwezi ukatumia hii S Pen vizuri ya. Na hii S Pen itakuwa inauzwa $50. Okay, kuna kitu kimoja mimi najiuliza, hivi Samsung wana mpango wa kuiziua hizi Note series? Sababu tumeona S20, S21 Ultra ina support pen sasa hivi na foldable na zenyewe zina support pen. Kwa hiyo inamaanisha kwamba umuhimu wa Note series sidhani kama utakuwepo tena. Tusubiri tuone kama mwaka huu Samsung wataweza kulaunch Note series ya. Lakini mimi naona itakuwa ni jambo baya sana kuiua simu za Note, kuziua simu za Note. Au mnaonaje? Tupia comment, unahisi Samsung wanajaribu kuziua hizi series za Note au la? Okay, specifications zingine ni kwamba hii simu inakuja na Snapdragon 88, lakini kwenye upande wa storage zipo version mbili. Kuna ipo ambayo inakuja na 256 GB na kuna nyingine ambayo inakuja na 512 GB, lakini zote hizi zitakuwa na RAM ya 12 GB ya. Na kwenye upande wa betri ni kwamba mwaka huu hizi Z Fold zitakuja na 4400 miliampere, tofauti na mwaka jana ambayo ilikuwa ni 4500 miliampere. Na wamepunguza ili kupunguza kilo za hii simu, sababu ukiweka hii miliampere ya 4500 itakuwa na kilo kubwa. Lakini kuna kitu kimoja kimenifanya nijiulize kama cover screen ya Mwaka jana ilikuwa 60 Hz na betri yake ilikuwa ni 4500 miliampia, lakini kwa sasa hivi cover screen ina 120 Hz. Inamaanisha kwamba betri la mwaka huu inaonyesha kwamba litakuwa la kimbia sana kwenye upande wa kuisha ya. Lakini pia hii simu zina support Dolby Atmos, lakini kesi nzima ya hii simu, yani frame nzima ya hii simu imetengenezwa na Armor Aluminium ambao ni 10% stronger zaidi ya mwaka jana ya. Lakini pia kioo ambacho kimetengeneza hii cover screen au cover display ni Gorilla Glass Victus, kioo kigumu ambacho Samsung wanakitengeneza ya. Sasa tukiingia kwenye bei ya hii simu, hii simu itauzwa dola 1799. Ni pesa nyingi sana. Pesa nyingi sana. Yeah, unaweza ukatupia comment kama utaweza kuinunua hii simu na umependa feature gani kwenye hii simu ya. Usahau kusubiri au kucheki video ya Flip 3 ambayo nitaiachia hivi karibuni ya. Jina yangu ni Jmax. Usahau kutupia like kwenye hii video kama umeelewa ya. Bye bye.